Toka idara ya afya katika mkoa wetu wa Tabora, kama mlivyojitambulisha, Mheshimiwa Mama Mkuu wa Mabinti wa Maria, mapadre, watawa na wahudumu wote katika vituo vyetu vya afya na taasisi nyinginezo zilizopo katika jimbo letu kuu la Tabora. Kristo
Tumaini letu,
Ekaristi Takatifu,
chemchemi ya uzima wetu.
Kwanza napenda niwatakie tena heri ya Pasaka ya mwaka 2020.
Na kwako pia.
Samahani kwa kuchelewa kidogo, lakini nia yetu ya kuwaiteni kwenye kikao hiki ni kutaka kubadilishana, kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kipindi hiki kigumu tunachokuwa nacho kutokana na ugonjwa huu hatarishi ambao unajulikana kwa jina hilo la virusi vya Corona. Na wote tunajua kwamba sasa hivi ni tishio kubwa kwa kila mmoja wetu, na hakuna kufanya ajizi, na serikali imeshatoa maangalisho mengi tu, na sisi tulishawaleteeni zana muhimu na kuwashirikisha zana hiyo muhimu ambayo ni sala, kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na janga hili la virusi vya Corona unaoambukizwa kwa namna ambayo pengine watu hawatarajii, maana inatokana tu na kuvuta hewa fulani yenye vijidudu hivyo, basi naanza kutoka makamasi ya nini, basi imedhofika, unapata maumivu makali. Sitaweza kulizungumzia hilo jinsi vinavyoenea katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu uongozi wa afya mkoani bila shaka wataweza kutukumbusha, pamoja na kwamba mganga mkuu alishakuja Jumapili fulani kuzungumza nasi wale tuliokuwa tumesali katika kanisa kuu hili la letu la Tabora. Ni virusi ambavyo bila shaka vimeanzia huko China kama tulivyosikia, na ni miongoni mwa magonjwa ambayo ni ya mlipuko, yamekuwepo katika dunia hii kwa nafasi mbalimbali. Na kwa mfano ichukua miaka ya karne ya 14 ulikuwepo ugonjwa wa kigeni ulikuwa unaitwa plague, au unaweza kuita tauni hivi. Uliua watu zaidi ya milioni 50. Ilikuwa ni tishio kubwa sana ulimwenguni, na kwa kuwa tunasahau vitu hivi haraka, basi pengine kinapotokea nafikiri kwamba ni kipya, lakini hakuna kipya. Na baada ya vita ya kwanza kulikuwa na mlipuko mwingine wa magonjwa ambayo nayo yalitikisa sana ulimwengu na hasa huko Ulaya. Kwa hivi watu kianza kuangalia na kuchunguza, unaweza kujikuta kwamba kila baada ya miaka kadhaa au karne fulani, ulimwengu unapatwa na maradhi ya namna hiyo ambayo hayana tiba ya haraka haraka. Ukisoma hadithi za taifa la Israeli na katika kumfuasa Mwenyezi Mungu, hata wakati wanatoka Misri, kulikuwa na shida kubwa. Musa Sijui kama alitumia matukio ya nyakati zile kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya Mungu iko vipi, na hatimaye wana wa Israeli wakaruhusiwa kuondoka, maana ilionekana kwamba ni visulubishi. Inawezekana kwamba ni hadithi zisizomkolea kila moja, lakini tunaona matukio yale yaliyotokea kule Misri kama na sisi yanatupata kwa kiasi fulani wakati wa hadithi hizo za Agano la Kale. Tunajua magonjwa haya yalianza kusikika tangu mwaka jana mwezi wa Disemba hivi, na ikaenea mahali kwingi, na ndio maana inajulikana kama COVID-19 kwa sababu ni maradhi yaliyoanza kusikika na kuonekana mwishoni mwa mwaka jana, ndio sababu ya kuitwa COVID-19. Na serikali yetu ikaanza kutujuza juu ya hali hiyo hatarishi, na hasa ilipotangaza kufungwa kwa shule zetu na hasa shule na vyuo mwezi ule wa tatu. Mimi nilikuwa nakwenda Arusha, si Arusha, nilikuwa nakwenda Moshi kwa ajili ya kumsimika Askofu Minde. Basi ndio tukaanza kusikia taarifa hizo za kushtua sana. Nadhani ilikuwa tarehe 8 mwezi wa tatu. Basi tukaendelea na shughuli hizo 18 mwezi wa tatu. Basi tukaendelea kuaswa na kuelekezwa namna ya kujikinga na virusi hivyo. Hapa Tanzania mgonjwa wa kwanza ni wazi alikuwa amejulikana katika mwezi huo wa Machi 2020, na Wizara ya Afya ikatoa maelekezo ya namna tangu wakati huo ya namna tunavyopaswa kujilinda na kujikinga na gonjwa hilo. Waziri wa Afya wa Tanzania na akatuasa, Waziri Mkuu akatuasa, Rais akatuasa, na tunaendelea kupata maelekezo mbalimbali kutoka serikalini, na bila shaka yanatusaidia kwa kiasi kikubwa ili kuona ni vipi sasa tujiepushe na hilo. Tarehe ya 4 mwezi wa 4 mwaka huu, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas alisema kuwa mpaka sasa kuna watu zaidi ya 500 wanaofuatiliwa kubaini ikiwa wana maambukizi ya COVID-19 kutokana kuwa na ukaribu na watu walio na maambukizi ya corona. Wapo tuliowapima na kuwakuta hawana maambukizi hayo. Mwisho wa nukuu. Na ikumbuke kwamba mchakato wa ukuaji wa corona, wa virusi vya corona hadi kufikia uwezo wa kusababisha ugonjwa huchukua takriban siku 14, kama Shirika la Afya Duniani ilivyojulisha, na inasema kwamba ni baadhi ya watafiti tu wanasema kipindi hicho kinaweza kuchukua hadi siku 24, ndivyo inavyoelekana. Hivyo tunajiuliza kuwa tufanye nini ikiwa pengine nusu ya watu hawa wanaofuatiliwa na serikali kadri ya taarifa za msemaji mkuu wa serikali. Je, sisi tusio pengine na vifaa vya kitabibu ambavyo tunaweza kuwapima wale tunaokutana nao wanaokuja katika maeneo yetu, kwa mfano ya ibada, au hata wanaofika vituoni, Kwa ajili ya kuwaona wagonjwa wao waliolazwa hapo kwa maradhi mengine yoyote, na hatuna uwezo wa kuhakikisha kwamba je, hao nao wanaofika kwenye maeneo yetu haya wana shida hizo au wako salama. Na inafaa tukumbuke kwamba kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya katika miongozo mbalimbali wa namna ya kukabiliana na hiyo COVID, basi naweza tuhakikishe tuone kwamba tunafanya nini kwa kuzingatia miongozo ambayo serikali inatoa. Jambo jingine ambalo ni vizuri tukalielewa ni kwamba mwongozo huo ulishatolewa na serikali mwezi uliopita, na katika utangulizi wake tunasoma ambalo wote tunapaswa kukaa na kuzungumza. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa matibabu ya COVID-19 ni kubwa sana, inahitaji teknolojia ya kisasa na hospitali zilizo na vifaa na madaktari waliojiandaa vema na wa kutosha. Kwa hivi hali hii inaleta changamoto kubwa na hata kiuchumi, kwa sababu vifaa hivi havipatikani tu kwa urahisi hivi. Kwa hiyo kunahitaji mambo ya fedha na maandalizi ya watu hao, au semina za kuendesha za kuwasaidia hao ambao tayari ni matibabu na waganga na nini na wanesi, ili waweze kutusaidia katika shughuli hii. Kwa kutambua huo hilo, tunaona serikali ishachukua hatua madhubuti za kufunga hata hizo taasisi zetu kama tulivyoishasema tangu tarehe hiyo 18 mwezi wa 5. Pia Kanisa Katoliki tulishatoa maelekezo yetu ikiwa ni pamoja na kufunga vitalu vya malezi ya waseminaristi wetu kote nchini na wakarudi majumbani, na ilikuwa ni kujaribu kufuata maelekezo hayo ya serikali ilishatoa. Hii inakuwa jambo jema na pengine la kiusalama kwa kuzingatia hali inavyoelekezwa hapo juu katika taarifa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Kuzingatia hatari na uhalisia uliopo katika taifa letu, kuna maswali ambayo yanajitokeza na kufanya sisi kama wanakanisa na taasisi zetu kuwaza pengine na kubaini namna sahihi zaidi ya kuwalinda waumini na watu wote tunaokutana nao na hasa wanaokuja kutibiwa katika maeneo yetu kwa ujumla. Nayo ni pamoja na kujiuliza swali kama hili: je, usalama ni mkubwa kiasi gani katika mikusanyiko mbalimbali ambayo tunaifanya ama kwa hiari au tunajikuta kwamba tunakutana na watu. Ni wazi ile ya ibada, tulishatoa maelekezo ambayo wanaokuja kwenye ibada wanapaswa kuzingatia nini. Na tunawezaje kujua kati ya wale ambao wamekuja, wengine wao wenyewe hawatambui kama wanaumwa bado, tukajaribu kuwabaini kwamba hawa nao pengine wanaweza kuwa na dalili hizo ambazo zinaweza kupelekea shida hiyo ikaenea kwa watu wengine ambao wanakutana nao. Ikiwa baada ya siku kadhaa maambukizi yatabainika kwa waumini na hata pengine mapadre, tunafanyaje? Tumejipanga kiasi gani na wahudumu wetu wa katika taasisi, katika hospitali zetu, tunahakikishaje kwamba wako salama? Kuna mapendekezo kadha ambayo tungeweza kuyatoa, ikiwa ni pamoja na haya: ikiwezekana na labda Wataalamu wetu kutoka mkoani, wataalamu wa afya kutoka mkoani watatueleza kuwa tunaweza kuwa na hospitali au kituo cha afya chenye uwezo wa kuhimili hali hii ya kutisha, ikiwa ni pamoja na hayo yenye vifaa vya kujikinga na maambukizi, licha ya maji yenye kutiwa dawa pamoja na sanitizer. Je, tunaweza kuwa na vifaa tiba na kinga ikiwa ni pamoja na kumpima mgonjwa au mshukiwa kadri ya mwongozo wa Shirika la Afya Duniani linavyosema na pamoja na miongozo ya Wizara ya Afya yetu. Tunaweza kutoa huduma za awali kwa mgonjwa kutokana na hali yake. Hapa ni katika vituo vyetu vya afya na hospitali zetu. Tunaweza kumpatia matibabu stahiki, na tungependa kujua na kuona kama kuna uwezekano wa kuwa na hospitali au kituo cha afya kilichotengwa maalum kwa ajili ya wagonjwa wa aina hii, na kama inabidi kuweka nguvu zetu kwa pamoja tukiunganisha na serikali, tunaweza kuanzisha mchakato huo mapema. Moja ya hofu zangu katika mkoa wetu wa Tabora, na mkuu mkoa alishatuita kama viongozi wa dini kuzungumzia hili, ni kwamba mkoa wetu wa Tabora karibu una njia tano hizi za kuingilia na kutoka. Kuna barabara kuu kutoka Dar es Salaam ni wazi, napitia Dodoma, unakuja kupitia Itigi hapa unaingia Tabora, na unaweza kuingia Tabora kutokea Dodoma, kutoka Dodoma kuingia Tabora kupitia njia ya Singida. Watu wanakuja kwa njia ya Nzega mpaka hapa Peto, lakini wanaweza kuwa wametoka labda huko Mwanza, Bukoba na mahali penginepo na hata nje ya nchi. Lakini vile vile kuna barabara inayotoka Kigoma kuingia Tabora, kuna barabara inayotoka huko au Katavi kuingia Tabora, na zote hizi na zote hizi zinaweza kuleta watu wa kila aina, walio wazima na bila shaka na waathirika vile vile. Sasa Tabora tunaona bado ni kama tuna kesi zenye zinatokea, pengine inabidi lazima zipelekwe Dodoma, lazima zipelekwe Dar es Salaam, ndiyo tunapata mrejesho kama huyu mtu ni salama au hapana. Niliomba pengine serikali ijaribu kuona uwezekano wa kuwa na kituo cha kuweza kupima vitu hivi ya ugonjwa huu, na tukapata majibu pengine mapema zaidi kuliko ilivyo hali halisi sasa hivi katika mkoa wetu. Tutaomba maoni yenu. Uzoefu unaonyesha kuwa pamoja na utofauti wa mataifa yetu duniani kote, ugonjwa huu umekuwa na sura karibu ya aina moja. Hivyo, ikiwa mataifa mengine yamesitisha shughuli mbalimbali, je, na sisi tunaweza kusitisha vipi? Ipi ambayo tunadhani kwamba inaweza kupunguza maambukizi? Maana sisi hapa tulio mjini, sijui huko mliotoka Vijijini huko, basi disco inaendelea kama kawaida. Na huu ni nadhani mkusanyiko tena unadumu muda mrefu kuliko hata sala. Tukija kanisani saa 1, saa 2 mnakuwa mmeondoka. Disco linaanza saa 4 mpaka saa 8 usiku. Sasa hii kweli tunazingatia yale maelekezo au tunafikiri kwa kuwa haijafika maeneo yetu? Sasa unajuaje kwamba haijafika maeneo yetu? Si njia ya kuwa zingatifu tu kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye shughuli hizi. Kuna vile vile swala zima ambalo ni gumu kidogo la watu na usafiri wetu. Juzi nilisikia kwamba kulikuwa na bwana mmoja amesafiri kutoka Dar es Salaam kwa basi kwenda Mwanza. Alipofika kituo cha basi akajisikia nguvu zimemwishia, akaendea matrafiki, akajieleza pale, hajapata majibu, akaanguka. Basi wale matrafiki walikimbia, ikabidi wapige simu ambulance ikaja kumchukua. Hatujui maendeleo yake yakoje, lakini sio muhimu. Kwa hivi ni lazima tuangalie, je, nilichoanza kusema huu mwingiliano wa safari mabasi kutoka Arusha na kuja Tabora na kuendelea huko anakokwenda, basi kutoka Tabora yanakwenda yanaendelea mpaka Rukwa huko, na unaweza kufikia kutoka Kigoma yanakuja, na haya yanaweza kuja na mwathirika hata kama ni mmoja. Na kama ugonjwa unaenea kwa njia ya hewa, sasa ni wangapi wamevuta hewa ile ile kwenye basi lile kwa masaa 16 au 20 mpaka afike kwenye kituo ambacho anaendea. Kwenye vituo vya mabasi pengine ingelikuwa vizuri vile vipima joto vile, kabla watu hawajaingia kwenye mabasi yale, basi wakapimwa. Ikiwa joto limepanda, sema ahirisha safari yako. Basi nadhani tungeliweza kuwa msaada zaidi kwa watu, na pale wanapoingia kwenye vituo vyetu vya afya, kama ingewezekana tukapima kabla mtu hajaingia, kujipanga pamoja na wagonjwa wenzake, ili anapokuwa kwenye benchi lile anasubiri nusu saa, saa moja kabla hajasaidika, basi tujue kwamba huyu hana joto kali. Ukingoja anguke ndipo ujue kwamba ni mgonjwa, basi nafikiri hatutakuwa tumejikinga ya kutosha. Kwa hiyo ni sababu hizo nimependa muje tuweze kubadilishana mawazo na tutoke na mpango mkakati tufanye nini ili tuweze kulikabili janga hili. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa maneno ya ufunguzi. Ametoa vitu ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo nadhani tutakapofika mwishoni kwenye majadiliano itabidi tuvijadili tuone tunatoka na maazimio yapi, kwa sababu ameeleza hapa kwamba itabidi tujadiliane tuone tunatoka na maazimio yapi. Lakini zaidi ya hayo, inawezekana ukawa na swali kutoka kwa hapa kumuuliza Baba Askofu au hawa wawezeshaji wetu baadaye, ndio basi tutakuja kutoa nafasi hiyo ya maswali, lakini na majadiliano na kufanya maazimio. Kwa hiyo angalau mjiweke kichwani katika hali hiyo. Sasa baada sasa ya ufunguzi wa Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru. Sasa tutumie nafasi sasa Niwakaribishe wawezeshaji wetu waweze kutupatia walichokiandaa, waje hapa wasitutoe. Karibuni sana. Naomba tuwakaribishe kwa makofi wawezeshaji wetu.
Ningependa kwanza niweze kushare ugonjwa wa corona wenyewe kama ulivyo, baadaye tunaweza tukashare ni mikakati gani ambayo kwa ngazi ya mkoa tumeweza kuiainisha ili tuweze kuona sasa tunafanyaje kwa pamoja kama ambavyo Mheshimiwa Baba Askofu ametangulia kusema. Coronavirus, huyu ndiye mdudu wa corona ambaye anasababisha ugonjwa huu wa COVID-19. Na ukimwangalia hivi ndivyo anavyoonekana kwenye harubini. Kwa maana kwamba ukichukua sampuli ukaipima, unachokwenda kukiona kinaonekana kwenye picha cha design hii. Lakini ukiangalia picha hii inafanana sana na taji ambalo mfalme huwa anavaa kichwani kwake, na ndipo neno corona lilipoanzia hapo. Kwa maana kwamba neno hili corona ni neno la Kilatini likiwa na maana ya crown kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa lugha ya Kiswahili likiwa na maana taji. Kwa hiyo muonekano wa kirusi jinsi alivyo, anakuwa anafanana na taji ambalo mfalme huvaa. Kwa hiyo kutokana na muonekano wake akapewa neno la coronavirus. Kwa hivi kwenye presentation yangu nitapita kwenye utangulizi, lakini pia pathophysiology kidogo sana, lakini namna gani ugonjwa unaweza kuenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, dalili za ugonjwa huu wa corona, lakini pia tujaribu kuangalia, je, ni magonjwa yapi ambayo pengine yanaweza kuwa na dalili za kufanana na ugonjwa wa corona. Na mwisho tutaangalia ni namna gani tunaweza kutambua mgonjwa wa corona kwa maana ya vipimo, na mwisho kabisa tutajikita kuangalia ni namna gani sasa tunaweza tukajikinga na ugonjwa wa corona. Sasa ukiangalia ni kwamba tumeandika 2019 N coronavirus. Mbona ni tafsiri moja kwa moja neno hili kwa sababu tutaendelea kwa tunakutana nalo kwenye presentation yangu. 2019, Mheshimiwa Baba Askofu amenisaidia kwamba ni mwaka ambao kirusi huyu aligundulika. Ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana. Na N inasimama kwa neno ya novel, kwamba ni kirusi mpya kabisa ambaye hajawahi kugundulika kwa binadamu hapo kabla. Kwa hiyo ni kirusi ambaye ni mpya kabisa. Lakini hiyo CO ndio corona yenyewe. Kwa maana muonekano wa kirusi huyu anafanana na taji, na V ina maana ya virus. Kwa hiyo 2019, kwa hiyo ni virus aliyegundulika mwaka 2019 na ni kirusi mpya kabisa, lakini ana muonekano kama taji la mfalme ukimwangalia kwenye harubini. Ndio maana hizi neno 2019 nCoV. Kwa hiyo hapa ni namna ambavyo tujaribu kufananisha kwamba hiki ndio kirusi cha corona, lakini huku kulia kwangu ni taji ambalo mfalme huwa anavaa kichwani mwake. Ukiangalia kwa namna moja ama nyingine vinashabihiana. Na coronavirus kama nilivyosema, hawa virus kwa mara ya kwanza kabisa waligundulika mwaka 1960 kwa mara ya kwanza, na ni jamii kubwa ya hawa coronavirus, lakini wamekwisha sababisha milipuko kadhaa miwili ambayo ilijulikana kama MERS coronavirus, Middle East, ina maana kwamba Middle East Respiratory Syndrome. Hii ilitokea mwaka 2012 na iliathiri sana nchi ya Saudi Arabia. Na hii SARS, yani Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus, hii ilitokea mwaka 2002 na iliathiri nchi ya China. Kwa hiyo huyu coronavirus tunapozungumza kwa sasa ni jamii ile ile ya virus ambao walisababisha SARS na MERS, lakini hafanani na hao wenzie, lakini wanatoka katika familia, jamii moja ya virusi vya corona, lakini hawafanani. Yaani kila mmoja anakuwa yuko tofauti na mwenzie, lakini wanatoka katika jamii inayofanana. Ugonjwa huu wa corona virus ni kwamba pindi unapotokea unatokea kama acute, una affect sana mfumo wa hewa na unatokea kwenye kutoka kwenye acute respiratory infection na inaathiri watu wa rika zote, kwa maana watoto, vijana na watu wazima. Lakini kama nilivyosema kwamba huyu ni kirusi mpya kabisa ambaye hajawahi kugundulika hapo kabla. Na hii neno 2019 hii coronavirus kama nilivyoeleza pale mwanzoni, liligundulika kule nchini China kwa mara ya kwanza baada ya kundi la watu kuonekana kuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unafanana kama nimonia. Lakini baada ya kuchukua sampuli na kupima, ndipo wakagundua kwamba nimonia hiyo ilikuwa si nimonia ambayo inasababishwa na bakteria ambao tumewazoea, lakini badala yake ilikuwa ni nimonia inayosababishwa na 2019 N corona virus. Na ilikuwa mwisho wa mwezi Disemba 2019. Hadi tunapozungumza hivi leo, hizi ni takwimu za tarehe 14 mwezi wa 4 2020, kwa sababu takwimu hizi tunazipata kila baada ya masaa 24. Hadi kufikia jana tarehe 14, duniani kote kulikuwa na jumla ya wagonjwa wapatao 1,844,865. Hizi ndio kesi ambazo zilikuwa zimekwisha tolewa taarifa kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Lakini kwa upande wa Ulaya, Ulaya pekee ilikuwa na wagonjwa 943,272. Hizi ndio kesi ambazo zilikuwa zimekwisha thibitika, na kesi mpya zilikuwa 29,923 kwa mujibu wa takwimu za jana. Lakini kwa upande wa Afrika, Afrika tulikuwa na kesi zipatazo 10,787 ambazo zimekwisha kutolewa taarifa, lakini kesi mpya tulikuwa nazo 528 na tulikuwa na jumla ya vifo 501, lakini kati ya hivyo vifo 57 ni vifo vipya. Hii ni kwa Afrika yote kwa ujumla, na hizi ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, takwimu za jana. Kwa hivyo takwimu hizi zinatolewa kila baada ya masaa 24, na maana kwamba za leo tutaweza kuzikecha hapo baadaye. Lakini kwa upande wa Tanzania, mpaka kufikia jana hali ilikuwa hivi, kwa maana ya kwamba tulikuwa na jumla ya kesi mpya ambazo zilikuwa zimeripotiwa kwa takwimu za jana, tulikuwa na kesi 4 ambazo zilikuwa ni kesi mpya. Lakini kwa wagonjwa ambao waligundulika kuwa na tatizo la corona na wakapata matibabu kisha wakapata nafuu, tulikuwa na idadi ya wagonjwa 11 mpaka jana. Lakini tulikuwa na idadi ya vifo 3 ambavyo vilitokana na ugonjwa wa corona, Na pia tuna jumla sasa ya wagonjwa ambao wamethibitishwa kwa vipimo kwa Tanzania nzima, tuna jumla ya wagonjwa 53 sasa kufikia jana. Lakini kuna idadi ya wagonjwa ambao tayari sasa kwa namna nyingine walikutana na hawa wagonjwa 53 ambao tunawazungumzia hapa na ambao wanafuatiliwa sasa, kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine na wao wakawa wamepata maambukizo ya virusi vya corona. Ni wagonjwa 871 ndio tunaowafanyia tracing, kwa maana hawa tayari ni contact. Lakini wagonjwa ambao walifuatiliwa ndani ya siku 14 na wakathibitika kwamba hawana maambukizi ya virusi vya corona mpaka kufikia jana walikuwa ni wagonjwa 640. Na wagonjwa ambao tuseme sio wagonjwa, ni Watanzania wenzetu ambao wapo katika mandatory quarantine ni wagonjwa 41 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hii ndio hali halisi ya Tanzania kwa ujumla mpaka kufikia jana tarehe 14 mwezi wa 4. Sasa unaweza ukaona kwamba wagonjwa 53 tulionao si haba. Kama alivyokuwa anasema Baba Askofu, wagonjwa hawa wanatembea, wanasafiri kutoka mkoa mpaka mkoa, wanasafiri kutoka wilaya mpaka wilaya. Sasa ni wagonjwa wengi kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Sasa labda tuweze kuangalia virusi hawa, kama nilivyosema, wapo aina nyingi sana, lakini hadi hivi leo tunapozungumza ni aina 7 ya hawa coronavirus ambayo tayari imekwisha gundulika, na aina hizi tatu za mwisho ndizo ambazo zilikwisha sababisha mlipuko wa ugonjwa wa corona kwa kipindi tofauti tofauti. Kama nilivyosema, SARS coronavirus hii ilisababisha mlipuko mwaka 2002 nchini China, lakini MERS coronavirus ilisababisha mlipuko mwaka 2002 nchini Saudi Arabia, na sasa tuna 2019 coronavirus. Kwa hiyo hawa watatu wa mwisho tayari wamekwisha sababisha maafa kwa kipindi tofauti tofauti, lakini kuna wanne coronavirus ambao tayari wanajulikana lakini hawajawahi kusababisha mlipuko wa ugonjwa wa corona. Na huyu coronavirus 2019 anafanana sana na virus ambao wanapatikana kwenye popo, anafanana sana, na inasemekana kwamba inawezekana, bado hatujawa na ushahidi wa kisayansi. Anaelekeza aha, samahani kidogo, kwamba inasemekana kwamba inawezekana sasa popo hawa wakawa ndio chanzo cha huu ugonjwa wa corona. Na kwa kuwa sasa popo hawa tunahisi kwamba inawezekana ndio chanzo hichi, na inawezekana kabisa coronavirus huyu akawa anatoka moja kwa moja kutoka kwa popo kuja kwa binadamu, ama akatoka kwa popo akaingia sehemu nyingine kisha akafika kwa binadamu.
Na hii ni hali ambayo inaonyesha kwamba hawa ni wanyama ambao kwa namna moja ama nyingine wana hao aina ya virus ambao sasa kwa maana ni moja au nyingine wanaweza kutoka kwa wanyama hao wakaenda kwa binadamu. Na wakishafika kwa binadamu wanaanza kusambaa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kwa hiyo ni namna gani ugonjwa huu wa corona unavyoweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine? Njia ya kwanza ni anasema respiratory droplets produced when infected person cough. Ni kwa njia ya majimaji, kwa maana mate, makohozi. Pindi mtu anapokohoa ama kutoa chafya, anatoa chembechembe za mate ama makohozi. Sasa chembechembe hizi zikitoka kwa mtu mmoja, kuna namna tatu ya kuweza zikamfikia mtu mwingine. Namna ya kwanza ni kwamba mtu anapopiga chafya ama kukohoa, ukiwa karibu naye, manake moja kwa moja utaweza kupata zile chembechembe za mate ama makamasi zinakufikia moja kwa moja, na moja kwa moja utaweza kupata maambukizi ya coronavirus. Lakini njia nyingine ni kwamba anaweza akakohoa ama akapiga chafya, lakini wewe ukawa uko mbali naye, zile chembechembe zikaanguka chini kabla ya kukufikia wewe. Sasa swali, zinaangukia wapi? Zinaweza zikaanguka kwenye laptop, zinaweza zikaanguka kwenye gazeti, zinaweza zikaanguka mezani, zinaweza zikaanguka kwenye simu. Lakini baadaye, kwa sababu chembechembe zile ni ndogo na hazionekani, unashika ile simu ama gazeti ama meza bila kuwa na ufahamu, na baadaye sasa unajishika sehemu za pua, mdomo ama macho, tayari utapata maambukizi ya coronavirus. Lakini njia nyingine ni kwamba mtu anapopiga chafya, wale virus wanaingia hewani kwanza, si ndio? Then ndio wanaweza kaanguka kwenye surface yoyote, ukavuta ile hewa ambayo virusi wale bado wapo hewani pale, ukavuta ile hewa, na hii tayari imekwisha thibitika kwamba coronavirus inasambazwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo moja kwa moja unawavuta wale virus na unapata maambukizi ya corona. Kwa hiyo hizo ndio namna ambazo huu ugonjwa wa corona unaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ndio maana anasema sasa touching an object or surface contaminated with a virus. Sasa kwa sababu mikono yetu inashika sehemu nyingi na sehemu hizo hatujui zina usalama kiasi gani. Ndio maana sasa tunasema kwamba usafi wa mikono ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kila tunaposhika hatuna uhakika je, pana hali gani hapo tunaposhika. Lakini anasema kwamba ugonjwa huu unaweza kusababishwa na mtu ambaye bado ni asymptomatic, mtu ambaye hajaanza kuonesha dalili za ugonjwa wa corona, lakini anaweza kuambukiza pia. Na dalili hizi za ugonjwa wa corona huchukua siku 2 mpaka 14, ndipo sasa mtu anaanza kuonesha dalili. Na siku hizi zinategemea sana kinga ya mwili ulionayo. Kwa hiyo kama kinga ya mwili ni ndogo, maana yake kwamba muda wa dalili kuanza kuonekana unapungua. Lakini kinyume chake ni kwamba kama una kinga ya mwili kubwa, maana yake muda wa dalili kuanza kuonekana unaongezeka. Lakini kwa mujibu wa wataalamu wetu wanatuambia ni asilimia 20 tu ya wagonjwa ambao wanaambukizwa coronavirus, hawa ndio wanahitaji Huduma za kitaalamu kwa maana ya kulazwa hospitalini, wanahitaji huduma za kupewa oksijeni ni 20% tu. Kwa hiyo 80% ni wagonjwa ambao wanakuwa na maambukizi lakini hawahitaji kulazwa, ni wagonjwa ambao wanaweza kuwa wanahudumiwa tu bila kupatiwa kitanda. Na kwa kiasi kikubwa wagonjwa ambao wanafariki ni wale ambao wanakuwa na magonjwa nyemelezi mengine tofauti na coronavirus. Kwa maana ya kwamba unaweza kuwa na kisukari, unaweza kuwa na kansa, unaweza kuwa na tatizo jingine ambalo linakusumbua kwa muda mrefu. Sasa kirusi wa corona anapokuja kuongeza na yeye pale, kwa kiasi kikubwa sasa inaonekana kwamba wagonjwa wa namna hii wanapoteza maisha. Dalili za ugonjwa wa corona zilipatikana baada ya kufanya uchunguzi wa wagonjwa wapatao 55,928 kule nchini China. Kwa hivi walichukuliwa wagonjwa 55,924 wakafuatiliwa, na baada ya kufuatiliwa wagonjwa hao waliweza kuonesha dalili zifuatazo kuwa sasa ni dalili za ugonjwa wa corona. Dalili ambayo ilionekana kwamba ikiongoza kwa wagonjwa kwa zaidi ya asilimia 87.9 ni homa. Kwa hiyo uwepo wa homa ni dalili kuu ya ugonjwa wa corona. Lakini dalili nyingine ni kikohoo kikavu, maana kwamba mtu anakohoa lakini hatoi makohozi. Dalili nyingine ni kuchoka kwa mwili, lakini kushindwa kupumua, vidonda vya koo, kichwa kuuma, kuuma kwa misuli pamoja na viungo, kichefuchefu ama kutapika, lakini kuharisha pia ni dalili ya ugonjwa wa corona. Sasa unaweza kuona kwamba huyu anaathiri mfumo wa hewa, lakini kuna kuharisha pia, sababu mifumo yetu inafanya kazi kwa kushirikiana. Mfumo mmoja ukipata shida na mifumo mingine inaathirika kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana tunaona kuna kuharisha pia tunaweza kukawa ni dalili ya ugonjwa huu. Sasa hiki ni muhimu kwa sababu tunazungumza na wataalamu pia wa afya. Ni kitu cha muhimu kuweza kukijua kwamba ni nani sasa tunaweza tukasema kwamba huyu ni mhisiwa wa ugonjwa wa corona. Kitu cha msingi sana kwamba hatuwezi tukasema kwamba kila mmoja kwamba wewe ni mhisiwa wa corona, wewe ni mhisiwa wa corona. No. Kuna vigezo ambavyo vinatufanya sasa tuweze kutamka kwamba huyu ni mhisiwa wa corona au la. Kigezo namba moja tunachotumia ni epidemiological kigezo criteria, kwa maana ya kwamba kigezo cha kimazingira. Hicho ni kigezo cha kwanza ambacho tunatumia. Lakini kigezo cha pili tunatumia clinical criteria, kwa maana ya kwamba tunatumia kigezo cha kitabibu. Kwa hivi mtu akiwa na vigezo viwili vyote kwa wakati mmoja, akawa na kigezo cha kimazingira lakini pia akawa na kigezo cha kitabibu, huyo sasa ndio tunaweza kusema ni mhisiwa wa virusi vya corona, mhisiwa. Sasa vigezo vyenyewe ni kama ifuatavyo. Nimeweza kujaribu kuviweka vyote kwa pamoja ili tuweze kuelewana kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na homa nyuzi joto 38 au zaidi, lakini pia katika kumuuliza ikaonekana kwamba amesafiri kutoka maeneo ambayo tayari kuna mlipuko wa COVID-19, huyo tayari anakuwa na ushahidi wa kimazingira na ushahidi wa kitabibu. Kwa ushahidi wa kitabibu Kuwepo kwa homa, lakini ushahidi wa kimazingira amesafiri kutoka sehemu ambapo tayari kuna mlipuko wa corona virus. Kwa hiyo mtu wa namna hii tunaweza kabisa kumuita kwamba ni mshukiwa wa virusi vya corona, kwa sababu anakuwa na vigezo vyote viwili kwa wakati mmoja. Sasa mtu akiwa na homa pekee, tena kwambia bwana, mimi siku zote 14 hizi nimesafiri, nimetoka Sikonge nikaenda Kaliua, nikarudi Tabora, sasa hivi nina homa. Huyo ana kigezo cha kitabibu, lakini hana kigezo cha kimazingira, kwa sababu sisi Tabora hakuna mlipuko wa COVID-19. Lakini akasema kwamba naweza kujisikia homa kali nyuzi joto 38. Wiki jana nilikuwa Arusha, wiki jana nilikuwa Dar es Salaam. Huyo anakuwa na sifa za kimazingira na ana sifa za kitabibu. Kwa hivyo huyu tunaweza tukasema ni mshukiwa wa corona. Sisi jamani, kama tunaelewana hapo, tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja. Safi kabisa.
Asante. Lakini mgonjwa mwingine anasema kwamba mgonjwa mwenye maumivu ya kichwa, unaona, au kuchoka kwa mwili, lakini history ya kusafiri ama kuishi kwenye nchi ambayo tayari kuna COVID-19 ama mkoa ambao tayari kuna COVID-19, huyu pia mwenye sifa hizi tunaweza tukamwita ni mshukiwa wa corona. Lakini kingine ni kwamba patient with any acute respiratory illness, anakohoa, anapiga chafya na nini, sawa. Lakini sasa yeye contact, katika kumuuliza sasa, sema bwana, mimi nilisafiri nikaenda Dar es Salaam, nafika pale nikaishi na shangazi ambaye baadaye alithibitika kabisa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Huyo ni contact. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii tayari tunaweza tukasema kwamba huyu ni mshukiwa wa virusi vya corona. Lazima awe na sifa zote.
Ndiyo.
Sawa jamani?
Naam.
Lakini kitu kingine ni kwamba mgonjwa ambaye ana severe respiratory infection, ana homa, ana symptom of respiratory disease, ana kafu, anashindwa kupumua, lakini akahitaji kulazwa, yaani kutokana na hali yake kuwa mbaya, ikapelekea mgonjwa huyo aweze kulazwa kwa sababu tu mfumo wa hewa una shida. Lakini ukimwangalia haumwi pneumonia ambayo tumezoea, hana malaria, hana ugonjwa mwingine wowote unaoonyesha direct kwamba huu ugonjwa huu ni ugonjwa fulani, hujajua chanzo chake ni nini, huyu naye unaweza kumwita ni mshukiwa wa virusi vya corona. Kwa hiyo hawa tunasema ni suspect. Sawa jamani?
Naam.
Ya. Sasa kuna huyu ni confirmed case. Sasa huyu ni mgonjwa wa corona. Yule tulikuwa tunamzungumzia ni mshukiwa wa ugonjwa wa corona, lakini huyu sasa ni confirmed case, ambapo sasa nilikuwa najaribu kuzionyesha pale mwanzoni kwamba confirmed sasa huyu ni yule ambaye majibu ya sampuli yaliyochukuliwa yakapelekwa maabara yakarudi yamethibitisha kuwa ni positive. Huyo ndio tunaita confirmed case au mgonjwa wa corona. Kwa hiyo huyu lazima atakuwa awe ni suspect kwanza, anachukuliwa sampuli, majibu yanaonyesha kwamba kweli ana virusi vya corona. Huyu ndio tunaita confirmed case baada ya kufanya vipimo vya maabara. Sawa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo hii contact nilikuwa nimeshaeleza. Sasa kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba zile dalili tuliweza kuzitaja pale sio dalili maalum kwa ajili ya ugonjwa wa corona.
Kuna magonjwa mengine ambayo yanakuwa na dalili zile zile kama za corona. Mtu mwenye kifua kikuu anaweza kuwa na dalili hizo. Mtu mwenye pneumonia anaweza kuwa na dalili hizo. Mtu mwenye malaria pia anaweza kuwa na dalili ambazo nimezitaja. Sasa ndio maana tunatumia sasa hivi kwamba sio kila homa ni corona. Tunahitaji lazima vipimo vifanyike. Sasa vipimo tunapotumia ni hizi nasopharyngeal swab. Tunachukua secretions kutoka kwenye koo, puani na tunapeleka kwenye sampuli, tunapeleka sampuli hiyo kwa ajili ya kufanyia vipimo. Na sampuli hii tunasema virus wanapenda hali ya ubaridi. Kwa hiyo lazima iwekwe kwenye nyuzi joto 2 mpaka 8. Ukiweka kwenye room temperature, maana yake wale virus hawawezi wakasurvive vizuri na utapata majibu ambayo sio sahihi. Kwa lazima wawe katika nyuzi joto 2 mpaka 8. Na sampuli hiyo ikishafika maabara kuu ya Tanzania inatumia masaa 6 tu kuweza kupata majibu. Kwa hiyo ni muda mfupi. Lakini maabara pekee ambayo inaruhusiwa kupima coronavirus mpaka hivi sasa ni maabara kuu ya Tanzania pekee. Sababu ilionekana wafanye hivyo kwa sababu ya kutoa pia taharuki na vitu kama hivyo. Kwa upande wa matibabu, hadi hivi sasa ni kwamba hatuna matibabu maalum kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Lakini sasa kinachofanyika ni kwamba tunatibu zile dalili za ugonjwa ambazo mtu anakuwa nazo: kikohoo, mafua, homa, tunatibu zile dalili, lakini hakuna matibabu maalum wala kinga maalum kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona. Sasa nini kifanyike? Na hiki ndio kipengele cha msingi ambacho sasa serikali inajaribu kuweka nguvu kubwa hapa. Cha kwanza ni usafi wa mikono, sababu tunaposhika hatujui pana hali gani. Kwa hiyo ni vyema sasa kuzingatia swala la usafi wa mikono. Na usafi wa mikono huu unaweza ukafanya kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka, ama ukatumia hand sanitizer kwa ajili ya kufanya hand hygiene. Lakini kingine tumesema kuepuka kushika sehemu za pua, macho, mdomo kabla ya kunawa mikono. Lakini pia uepuke kukaa karibu na watu ambao tayari wana dalili za ugonjwa huu wa corona. Lakini unapokuwa unakohoa ama kupiga chafya, basi unaweza ukatumia kitambaa ama tishu ili kuzuia zile droplets zisije zikamfikia mwingine. Kwa kufanya hivyo unawakinga jamii ambao wanakuzunguka wasiweze kupata ugonjwa huo. Lakini wataalamu wanasema kwamba sehemu ambazo zinashika na watu wengi kila wakati ni vyema tukafanyia disinfection. Mfano, tunaweza kutoa labda kitasa cha mlango, wengi tunatumia. Kwa kile kitasa ni vyema kukidisinfect hata kwa spirit, kabla mtu mwingine hajashika. Na sasa hivi tunasema watu tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima sana. Inapobidi watu lazima mkutane, basi tunashauri social distance, yani angalau mita 1.5 ama 2 kwa umbali wa jinsi tunavyotakiwa kukaa. Hiyo ina maana kwamba mita 2 mtu hata akikohoa au akipiga chafya, zile droplets zitadondoka kabla ya kukufikia wewe. Lakini ukiwa katika ndani ya umbali huo, mtu akikohoa akatoa zile chembe chembe, ni rahisi kuweza kukufikia. Ndio maana tunashauri tukae mbalimbali, ili ikitokea mtu apiga chafya basi zisikufikie, badala yake ziweze kudondoka chini. Sasa hii ni namna tu ya kunawa mikono, lakini tunatumia sabuni pamoja na maji, na lakini sio muda mrefu, ni dakika 40 mpaka Sekunde 40 mpaka sekunde 60, kwa dakika moja. Kwa hiyo ni kitendo cha dakika moja, unanawa mikono yako, basi unakuwa umemaliza. Kama huna maji, unatumia hand sanitizer. Ununua hand sanitizer, unakuwa unatembea nao kwa ajili ya kufanya usafi wa mikono. Lakini namna ya kutumia hand sanitizer ni sawa sawa na namna ambavyo unanawa mikono yako kwa kutumia maji na sabuni. Na mwisho kabisa, kwa sababu sisi ni Waafrika, naweza kusema kwamba nimekutana na rafiki yangu miaka mingi hatujaonana. Tumesema usipeane mikono, lakini sema hapana, haiwezekani, ni lazima angalau huyu bwana nimsalimie. Basi tumie miguu kama Mheshimiwa Rais alivyoonyesha yeye mwenyewe kwa vitendo. Mikono tusipeane, lakini tunaweza kutumia miguu kwa maana ya kusalimiana. Lakini pia tunaona Mheshimiwa Kassim Majaliwa anaonyesha tu fanya hivyo, tayari inaonekana pia bado mtu umemheshimu, na hii salamu pia inakubalika, lakini tusipeane mikono. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba mpaka kufikia hapo nimefikia mwisho wa presentation yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.